Kusudi na nguvu ya uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. Naamini tuna mahali pa kuandika, si ndio? Maana semina lazima uandike, na Biblia zetu na kalamu zetu. Maana, kusudi, nguvu ya uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. Nianze kwa kusema mambo ya kipaumbele katika kujifunza. Jambo la muhimu kuliko yote ni kujua maana ya neno. Ukikosea kwenye kujua maana ya neno, huwezi kupatia chochote kingine kwenye neno husika. Hiyo ni moja. Namba mbili, watu huyadharau maneno, lakini maneno ndiyo maisha. Hakuna maisha yanayozidi maneno. Kama kuna watu wameharibiwa au wamebarikiwa, ni kwa sababu ya maneno. Kama kuna watu wamekata tamaa au wamekatishwa tamaa au wametiwa moyo, wameinuliwa, ni kwa sababu ya maneno. Maneno ni roho kwa namna yoyote yalivyo, hiyo ni katika uzuri au ni katika ubaya. Maneno ni roho. Neno ni roho wa Mungu. Neno ni roho wa Mungu. Maneno ni roho mbalimbali. Inategemea chanzo cha hilo neno ni nini, lakini maneno yote kabisa ni roho, ni spirits. Lakini ukisema tu neno, inamaanisha kwanza ni la Mungu, na hilo neno ni roho. Kwa hiyo mtu yeyote atakayepuuzia maneno au neno, anapuuzia maisha yake yoyote. Hakuna uzuri au ubaya unaozidi neno. Hakuna. Kila kitu unachokiona sasa hivi ni matokeo ya neno. Kwa hiyo kwenye kiwango cha juu, Biblia inasema hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna kilichofanyika katika vyote vilivyofanyika tunavyoviona ambavyo havikutoka kwa neno. Mstari wa 14, neno akafanyika, Yohana 1:14, si ndivyo? Neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa neno katika fomu mbalimbali. Kwa hiyo kama neno ambalo ni roho hapo awali lilikuwa halina uwezo wa kuwepo duniani kimwili, lisingeweza kudhihirika na kuonekana kimwili bila kuwa mwili. Kwa hiyo neno likafanyika mwili ili walio na mwili waweze kuielewa roho kupitia mwili unaoonekana.
Ndio.
Si ni sawa?
Ndio.
Kwa hiyo mtu akipuuzia neno au maneno, anapuuzia maisha yake. Kama huna muda na neno, una muda na maisha yako. Haijalishi uko busy kiasi gani. Jamani, tuko pamoja?
Ndio.
Watu ambao hawana muda na neno huwa ni watu wenye shughuli nyingi, wako busy sana. Mimi huwa nasema ni watu ambao kwa mbali ukimuona ni kama vile anatembea, lakini kadri unavyomsogelea unagundua alikuwa hatembei, alikuwa anatingishika. Nitakupa mfano. Nikiwa hapa, wewe ukiwa mbali na mimi, alafu mimi niko hapa, alafu nafanya hivi, Ila wewe uko mbali, utaniona nafanyeje? Natembea, but I'm not making any step. There is no step I'm making. Hakuna hatua ninayopiga. Si sawa? Na maisha ya mtu yakikosa hatua, manake hakuna kukua. Tuko pamoja? Kama hauna hatua yoyote unapiga kwenye maisha, hauwezi kukua. Ila utakuwa ni mtu unayetingishika kana kwamba unapiga hatua, lakini kadri watu wakikusogelea wanagundua you are just busy for nothing. Hiyo ni moja. Namba mbili, kama haupigi hatua kwenye maisha, Mungu hana cha kukuongoza, kwa sababu neno linasema hatua za mwenye haki zitaongozwa na Bwana. Kwa hiyo kama unapuuzia neno linaloweza kukupa kukua na kupiga hatua, maana yake unamnyima Mungu fursa ya kukusaidia wewe kupiga hatua, kwa sababu Mungu hamsaidii mwanadamu yoyote nje ya neno lake. Nje ya neno lake. Alichokisema, aliyoyasema ndio yaliyopo mpaka sasa. Okay. Kwa hiyo mpaka hapo nataka nisisitize pale kwamba mtu ni maneno yake. Kama akikaa kimya hatuwezi kumfahamu. Akiongea tu hata kama ni dakika moja tutamjua. Ndio maana watu walileta ule msemo na wengine wameimba hadi nyimbo kwamba Bwana nifundishe kunyamaza, si ndio? Huenda hawajui wanachoomba, sababu ukinyamaza hutajulikana. Watu wenye wasiwasi na mambo wanayoongea huwa kuna maombi wanapaswa kuomba. Aliomba Daudi akasema kwenye Zaburi ya 19 mstari wa 14, akasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu ninaomba yapate kibali mbele zako, ili akitoka mtu akinisikia nilivyoongea amuelewe mtu halisi. Kwa sababu ukifungua kinywa unajijulisha, yani unajulikana, watu wanaanza kukufahamu baada ya kuanza kuongea. Ukikaa kimya utaonekana na hekima, kwa sababu hata mpumbavu akikaa kimya huwezi kusema kama ni mpumbavu au ni mtu mwenye hekima. Kwa hiyo issue sio kukaa kimya, issue ni kutengeneza kitu kikubwa zaidi ndani yako ambacho kitazaa uhalisia wa nia ya ndani, ili kwamba wakati wowote ukipewa nafasi au ukiwa unaongea na watu, watu wakikusikia wamsikie mtu halisi. Mathayo sura ya 13 mstari sura ya 12 kule chini mstari wa 35 unasema, mtu mwema katika akiba yake njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba yake mbaya hutoa mabaya. Kwa hiyo hapa hatuongelei kunyamaza au kuto kunyamaza. Tunapaswa kuongelea asili. Tunapaswa kuongelea asili. Asili ndio hiyo. Mtu mwema anaambukiza wema alionao kwa njia mbalimbali, mojawapo kubwa ni kuongea. Mtu mbaya na yeye ni hivyo hivyo, anaambukiza ubaya alionao kwa watu wanaomzunguka kwa njia mbalimbali, ikiwemo kuongea. Kwa lugha nyingine, hakuna mbadala wa milango ya fahamu katika kupata fahamu, iwe nzuri au mbaya. Jamani, mnaandika au bado mmepigwa na butwaa? Maana ninawakusanya ili niweze kusema kuhusu somo.
Ili tuweze kulielewa somo vizuri, ni vizuri nikayasema haya. Kwa hiyo mmeandika nini hiyo ya mwisho? Kwa hiyo hakuna mbadala wa matumizi ya milango ya fahamu, inaitwa milango ya fahamu katika kupitisha au kupata fahamu. Fahamu hiyo inaweza ikawa ni nzuri au mbaya. Huwezi ukakwepa matumizi ya milango ya fahamu katika kupata fahamu yoyote, iwe nzuri au iwe mbaya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama ulishawahi kusema uongo mahali, kama wengine, kama sisi, mimi nilikuwa muongo kwenye level ya Pro Max na nilikuwa siwezi kupata amani kama nikikwambia ukweli. Yaani kusema ukweli kwangu ilikuwa ni gharama kama ya mauti. Kwa hiyo makuzi niliyokulia yale, mimi nimekulia Uswahilini, mtaani, nimekaa kama mtoto wa mtaani chokora pale Mwanza Mabatini, ila naifahamu Mwanza yote sasa. Kwa maana hiyo, miaka 13 ya kwanza ya maisha yangu ilinikuta nikiwa mtaani. Baba yupo, lakini mimi na yeye tumezinguana toka mimi namfahamu. Kwa hiyo toka mimi nakuwa mtoto, mimi na baba hatuelewani kwa namna yoyote ile. Na hiyo iliendelea mpaka nikafika nikaanza darasa la kwanza, na hivyo kwa baba Mungu alimtumia sana baba yangu kuniandaa kuwa hivi nilivyo leo. Kwa hiyo leo baada ya mambo mengi sana kutokea pale na kusamehe na nini na kusameheana na hivyo vitu vyote, leo huwa katika mambo huwa nafumba macho na kumshukuru Mungu, huwa namwambia mambo mawili. Kwanza, mama yangu alifariki nikiwa na miaka 10. Kwa wakati ule nilikuwa naamini hivi, siwezi kuishi duniani bila mama kwa wakati ule. Kwa hiyo kuna namna nilikuwa nimemweka mama hapo kama alfa na omega. Na nilikuwa siamini kwamba siku mama akiondoka duniani mimi nitaendelea kuishi. Ingawa akiwa bado yuko hai, bado baba alikuwa ananitesa sana na kunipiga sana. Mimi ni mtoto wa tatu katika watoto 6. Lakini kuna namna mimi mwenyewe peke yangu baba alikuwa ananinyoosha kwa jinsi hiyo. Akirudi, kwa sababu alikuwa analewalewa gongo na nini, kwa akirudi akikuta hujaoga nini, kuna namna tu atakusumbua yani. Alishawahi kuniamsha siku moja saa 8 usiku, alikuja kama vile unaenda kumwamsha mtu kwenye maombi kwa ajili ya kwenda kwenye maombi. Akaja saa 8 usiku akaniamsha, akanipeleka sebleni, alikuwa ameweka gongo pembeni na fimbo, akaniambia lala hapa na kuchapa. Hakuna maelezo nimefanya nini, nilikuwa bado mdogo na miaka kama 9 10 hivi hapo. Alinichapa, nakumbuka ile siku alinipiga kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Na ni baba yangu mzazi. Ni baba yangu mzazi. Siongelei baba wa kuigiza, si ndio? Baba yangu mzazi ambaye kwenye kipindi hicho nilishawahi kuomba maombi mengi likiwemo, Mungu ondoa hii kitu duniani. Sawa. Niachie mama, ondoa huyu mtu. Huyu mtu ni hatari kwa maisha yangu. Lakini alinisaidia wakati ule kujifunza mbinu za kuishi mtaani. Kupigana, kupigwa, kukimbia, hayo ni sehemu ya nani tu. Mimi nilijifunza tokea wakati nakuwa karate na kubeba vyuma nikiwa mdogo sana. Wakati ndo nakuwa, kwa sababu mtaani kule kama huna mbio huruhusiwi kuwa mchokozi. Kama huna bouncer wa kukutetea huruhusiwi kuwa mchokozi. Kwa hiyo jifunze, tafuta mbinu yoyote, aidha uwe na mbio, kama umezaliwa huna mbio sawa, jifunze basi kupigana. Kama hivyo vyote huna, jifunze kutumia silaha mbalimbali. Ndio maana utaona watoto wa mtaani wengi wanajua bisibisi, sijui viwembe, sijui nini. Yaani ni kitu kiko kwenye system ya ukishakuwa tu mtoto wa mtaani hicho kitu kinakuvaa. Kwa hiyo kila mtu unayemuona kuna namna unamchukulia kama huyu anaweza kawa adui. Kwa hiyo haumchukulii kirahisi rahisi. Sawa. Kwa hiyo nishawahi kuomba hiyo. Kwa hiyo nikikaa hivi baadaye sana mimi nilikuja kuokoka, niliokoka mwaka 2006. Mwaka 2006. Alafu sasa baada ya kuokoka kinachotutofautisha katika kukua ni shauku. Kwa hiyo utaona watu Mtu baada ya kuokoka wengine wana relax, wengine wana nani, lakini wanaotia bidii katika kufuatilia vitu na kujifunza, kuna namna wanakuwa. Na wakianza kukua wanakuwa watofauti. Hiyo. Kwa hiyo baada ya kuja kuokoka baadaye sasa na kuelewa, ndio Mungu anaanza kunifundisha vitu mbalimbali na kuweza kuvielewa na nini. Ndio kwa mara ya kwanza nakumbuka nikapiga magoti nikamwambia Mungu, nakushukuru kwa kuwa ulimuondoa mama mapema kwenye maisha yangu. For the first time. Sababu before that nilikuwa napenda kuonewa huruma, kudeka, yani kudeka deka, ukinifanyia kitu tu najumlisha ni kwa sababu mama amekufa, ndio maana wewe una uwezo wa kunifanyia hivyo mimi. Ila mama angekuwepo usingenifanyia. Hiyo nimekaa nayo mpaka nakuja kuokoka. Ndio Mungu akareplace, akawa mbadala wa yale maneno. Sasa nikawa siwazi tena hivyo, nikawa nawaza Mungu ana akili mno. Kuna watu inabidi Mungu aondoe watu wao mapema ili wawe wanadamu wanaweza kuishi na wanadamu wengine. Kuna watu wanachukuliwa katikati, kuna watu wanachelewa, kuna watu wanakufa nao. Ndio dunia jinsi ilivyo. Sasa kila mtu kwenye engo yake, mahali alipo, anapaswa ajue kwa nini yuko hapo kwenye hilo eneo. Maombi ya pili, baadaye nikaja kumshukuru Mungu baada ya mateso yote ambayo baba alinifanyia na hivyo vitu vyote, baada ya kumjua Kristo nikamshukuru Mungu nikasema asante kwa kuwa ulinitumia mtu wa kunitengeneza tokea nikiwa mtoto. Sasa hii ya kutengeneza unaweza usielewe vizuri sana, ila nikupe mfano huu. Hakuna rungu linalotumiwa bila kuchongwa, halipo. Ukisikia kitu kinaitwa rungu, huwezi ukaenda kuokota rungu porini. Porini unaenda kuokota mti, alafu unaanza kufanyaje? Kuchonga. Anayekuwa anataka rungu litokeaje ni mchongaji au anayechonga? Ni mchongaji, kama mfinyanzi, si ndio? Kwa hiyo anaandaa, anasema huyu mtu nina kazi naye, kuna kazi nataka aje afanye. Kwa hiyo piga hapa, ondoa ujinga, hapa ondoa ubinafsi, hapa ondoa uzezeta, hapa sio ondoa. Anachonga ile, alafu baadaye anakuachia kwa ajili ya kuanza kulifaa kanisa. Kwa hiyo niko hapa pia kukwambia hivi, wewe inawezekana labda umefanyiwa vitu vigumu kwenye maisha, na ili viwe vigumu vinavyopendeza lazima viwe vimefanywa na watu wa karibu, marafiki, wazazi. Yaani uzuri wa maumivu yatoke kwa mtu uliyemwamini. Yakitoka kwa mtu usiyemwamini yana uzuri gani? Wala haliingii popote, linaingia huku pichu, hilo halipo. Lakini akifanya mwandani, mtu mliye naye fellowship, mnayefanya naye kazi pamoja, huyo akikudhuru, hilo dhuru ni kubwa na litaingia, hutalilazimisha, litaingia lenyewe, litakaa mahali linapotakiwa kukaa. Na sasa utakuwa una kazi ya kukaa na huyo mtu na kuishi naye siku zote utakazoishi naye. Na kwa bahati mbaya au nzuri, na kwa neema ya Mungu, wabaya kwenye maisha yetu ambao tunawapa majina kama maadui hawafi haraka. Hilo swala la kwamba hawafi haraka linaenda mbali zaidi. Kosea kuoa, kosea kuolewa. Ukigundua umeolewa na kitu kingine na akili kakwambia hey, ndio hivyo sasa, ndio huyo. Na yeye mwenyewe mkikosana hapa na pale anakwambia ndio umeshanioa au mimi ndio mume wako sasa, utafanyaje? Ikishatokea tu hivyo, kama kuna hizo kauli zimeshawahi kupita hapa na pale, jua hivi huyo mtu hafi. Yaani wewe na huyo mtu hamfi. Hamfi. Haiwezi kutokea. Kama unabisha, jaribu, jiue uone kama utakufa. Muue uone kama atakufa. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hapokei vitu ambavyo havijakomaa. Na ili vikomae lazima vikomazwe, si ndio? Kwa hiyo wewe, Mungu alijua hivi, ukipatia kuolewa au kuoa hautakomaa. Kwa hiyo unakosea. Unakosea na unagundua umekosea ili uanze kuhenyeshwa.
Wakati unaonyeshwa, Mungu sio kwamba amekuacha, anakupitisha tu jangwani. Miaka yote utakayokaa, imradi hutakuwa, utakufa na hicho kitu mwisho wa siku. Lakini yalikuwa ni maamuzi yako, si ndio? Sababu Mungu halazimishi maamuzi ya mtu yoyote. Unabisha, kawauliza wana wa Israeli. Walitoka watu kama milioni 4 hivi kutoka utumwani Misri. Wawili tu kutoka wale waliotoka Misri, wawili tu ndio waliingia nchi ya ahadi. Only two. Wengine wote walizikiwa wapi? Jangwani. Mungu akaruhusu kizazi ambacho hakijaathiriwa na utumwa ndio kiirithi nchi ya ahadi, kwa sababu walizaliwa jangwani, hawajawahi kuishi wapi? Misri. Hawatamani masufuria, maparachichi, sijui vitunguu swaumu vya Misri, hawatamani nyama za Misri, hawana historia, hawana kumbukumbu ya uzuri au ubaya wa Misri. Hao ndio Mungu akasema hawa ndio watakaorithi nchi ya ahadi. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wa kitumwa hauwezi kupokea baraka ya Mungu na ukaielewa na ukaithamini na ukaitii. Ikiwa vinginevyo. Kwa hiyo Mungu akawaambia akasema, kulikuwa kuna njia ya kufika nchi ya ahadi, wangetembea kwa siku 40 au 30. Wangeweza kutembea hiyo njia. Lakini Mungu akasema hapana, hawatapita shortcut. Watapita long cut. Lengo la kupita long cut, Mungu anasema kwa sababu wanakoenda kwenye ile nchi ya ahadi watawakuta watu, wale watu wanaitwa Wakanaani, kuna Waperezi, kuna Wayebusi, wote hao watawakuta kwenye ile nchi ya ahadi. Na Mungu alikuwa amesema hivi, hawatamiliki bila kupigana. Niambie kama kuna mtumwa anajua kupigana. Kikanuni hakuna mtumwa anajua kupigana, mtaua. Akili za mtumwa ni zile tunasema organized mind, ni akili zilizotengenezwa. Utaamka saa 11, huwezi kuamka saa 12, huwezi kuwahi kabla ya saa 11. Saa 11 pa unasikia king'ora, unaamka. Ukiamka unaambiwa mahali pa kwenda. Ni akili iliyotengenezewa nini? Njia ya kupita. Hii akili haiwezi kujitegemea na hawezi kuzipokea baraka za Mungu katika asilimia zake zinazotoshea bila kuwa na uwezo wa kujitegemea. Ni vigumu. Ndio maana hata nchi za Afrika tuko hapa tulipo. Unatuonaje kwa mfano? Angalia nchi zetu, angalia kila kitu Afrika. Tuna nini ambacho hatuna kwenye level ya rasilimali? Tuna nini hatuna Afrika kwenye level ya rasilimali? Tuna kila kitu. Okay. Tuna kila kitu kwenye level ya maisha? Hamna. Shida ni nini? Yaani lazima watu wafie jangwani. Waruhusiwe watu ambao sijui itakuwa imeeleweka, si ndio? Nitakuwa umeshanielewa. Sawa. Ndio tunapambana hapo sasa. Nchi zote za Afrika zinapambana na maneno mawili, freedom and independence. Freedom and independence. Kuna kupata uhuru kama wana wa Israeli walivyofanya. Walipata uhuru, waliondolewa kwenye mikono ya utumwa, lakini hawakuwa huru. Hawakuwa huru. Kwa nini? Kwa sababu uhuru ni mwili. Unakuwa sasa utumikishwi, nenda pale, nenda pale. Lakini kuwa huru kule ndani ni mind, ni ufahamu. Lazima ufahamu ubadilishwe, ili uweze kuelewa mambo ya Mungu. Mungu aliwapa kila aina ya majaribio katikati pale, kuona kama je, fikra zao zimebadilika. Akasema haya, akatuma wale wapelelezi 12. Wakaenda wakarudi na taarifa. Tunafahamu ripoti ya wale 10. Sema kule, yani kuna madude, magiant, Wanefili. Tena wakasema tumewakuta na wana wanaki. Yani kama vile kusema, yani ni bora tungekuta tu au watu wenye miili mikubwa. Lakini tumekuta uzao wa watu wanaitwa Wanefili. Wanefili walikuwa ndio ule uzao wa Mwanzo sura ya 6. Ndio huo ukoo, yani huo ukoo wa watu ambao roho ilichanganyikana na mwili. Ikazaliwa hybrid ya mwanadamu ya kwanza kutokea duniani. Wanaitwa giants.
Ndio sampuli ya Wafilisti, ndio wakina Goliati. Baadaye ndio wao wakina Goliati. Ukimsikia Goliati anavyosemewa, Daudi kalikuwa ni kama kafimbo kamesimama pale, alafu yeye ni kama ni mwili umesimama huko, alafu anamwambia wewe, hivi kweli kwa akili huyu. Okay, so tunajua Mungu alichokifanya, si ndio? Lakini ile namna yao ya kufikiri ilikuwa inamzuia Mungu kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo Mungu akawalazia kule. Ndio maana sasa baada ya yote, baada ya Kristo kuja, Warumi sura ya 12 mstari wa 2 inasemaje? Basi msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu kwa kufanywa upya. Yaani lazima, yaani Mungu ni vigumu kumtumia mtu mwenye akili ya kitumwa kumtumikia. Kwa sababu ukifikiri vibaya utatenda vibaya na hutaweza kuyatafsiri mambo ya Mungu sawa sawa. Kwa lazima uwe na namna nzuri ya kufikiri ili Mungu akiachilia kitu ukielewe vizuri na ukitafsiri vizuri na ukifikishe kinakotakiwa kwenda vizuri. Usije ukapersonalize God's blessings, ukazifanya baraka za Mungu ni za kwako na wewe sasa ndio unatakiwa useme nani atabarikiwa, nani hatabarikiwa. Fikiria hivi hivi wewe kwa hivyo ulivyo sasa hivi hapo ukijiona hivyo, Mungu yani kufumba na kufumbua, Mungu si anaweza kila kitu. Kasoro kutenda dhambi. Kasoro kutenda dhambi, kuna vitu hawezi. Sasa fikiria hivyo kwamba Mungu anaweza kila kitu. Tumelala tu tumeamka, kesho huu mgodi huu ni wa kwako. Nishaelewa. Akili inakwambiaje kwanza? Yaani kwanza itakuwaje kwa mfano hapa duniani? Utaanza kuwaza nini? Yaani utakula kwanza. Kwanza utakula, utapoteza, yani utakuwa uelewi. Na ukipata fursa ya kula, utaenda kula vyakula vyote ambavyo hujawahi kuvila siku nyingi kwa sababu huna hela. Utaenda kuvaa mavazi ambayo umekuwa unayaona tu. Kama ni mdada utasuka nywele, sio ulikuwa unasuka 2000, 5000, elfu ngapi, unaenda kutafuta nani kule ya 300,000 unaweka, kwa sababu sasa mgodi usi wako. Ndio maana kuna msemo mimi wanasema, kama haujawahi kukutana na jaribu la kula rushwa, uwe makini unaposema sema sana kuhusu rushwa ni mbaya. Tumia hekima kubwa kupinga vitu ambavyo hujawahi kukutana navyo kwenye maisha ukavishinda. Tumia akili kubwa na hekima kubwa, kwa sababu watu wanadhani vitu hivyo ni rahisi, ikitokea ni rahisi, sio rahisi. Sasa nilishawahi kwenda mahali kufundisha, walikuwa ni walimu, kwa hiyo niliagizwa kwenda kuwafundisha mtazamo wa kifalme, yani ufalme wa Mungu kwa mwalimu. Yani mwalimu aweje ili awe mwalimu mzuri kama ambavyo ufalme wa Mungu unataka. Sasa siku ile tulikuwa watu wawili. Siku ya kwanza ilikuwa mimi na rafiki yangu. Sasa mimi siku ile ya kwanza nilipoenda, nilivyokuwa nimevaa, nilikuwa nimevaa sandals, nimevaa of course cadet fulani hivi imepauka pauka na t-shirt na begi langu la laptop na nini. Kwa hiyo tulipokuwa tunaingia pale, walimu wale tulipoingia tu wanatupokea, wakawa wamempokea kwa sababu mwenzangu alikuwa amevaa suti vizuri kabisa. Kwa hiyo yeye akapokewa kama mtumishi. Mimi nikapokewa kama, baadaye nilikuja kugundua kwamba nilipokewa kama fundi mitambo. Sasa maajabu yalikuwa hivi, yule mwenzangu yeye hakuwa na kazi yoyote kimsingi kwenye ile seminar. Kwa hiyo alikuja tu yeye kaongea ongea akaondoka. Sasa kabla ya kuondoka akasema, Pastor Raphael basi atatupa neno kwa ajili ya devotion na baada ya hapo ataendelea kufundisha. Kwa hiyo kidogo kwatokea kama mshtuko kwamba hizi nguo kama hazifanani na kufundisha, yani hivyo. Na mimi moyoni Nilihakikisha kwamba ninawapanga kwa sababu ni walimu. Nilikuwa nashughulika kwanza na kitu cha kwanza cha muhimu kwa mtu. Unapokutana na mtu yoyote kwa mara ya kwanza, ni kitu gani cha kwanza kinaathirika ndani yako? Ni nini? Nauliza swali. Yaani nimeuliza swali, naomba jibu. Unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza, nini kinaanza kuathirika ndani yako? Cha kwanza kabisa ni nini? Mtazamo, mtazamo. The way you see and give meaning to that person. Unavyomtafsiri na kutoa maana yake. Unampa wewe maana yako. Kila kitu wewe ndio utampa. Kila kitu alivyo, kama amechoka choka hivi, unaweza hata ukasema huyu anaweza kaa pia na shida. Yaani watu wanatembea na magonjwa duniani kwa sababu kachoka choka hivi. Si wewe ndio unampa maana, si ndio? Wewe ndio unamtafsiri na kumpa maana. Ni attitude. Na ukisikia tu mtazamo ndio unakuwa wa kwanza kuathirika, jua ni ufahamu wako. Ufahamu wako ndio utaanza kuathirika kwa sababu ulikuwa unatarajia angekutokea mtu aina fulani aina fulani. Sasa ametokea huyu, ndio huyu hapo sasa unamuona. Kwa hiyo unaanza kumpa. Na wakanipa. Mimi nikafundisha pale devotion, nilipomaliza devotion nikamwambia sasa tunaingia darasani. Nikiwa hivyo hivyo nilivyo, tukaingia darasani, nikafundisha, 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 nikamaliza ile siku. Ninajua kabisa hivi, si unajua, unakuwa unajua kwamba hapa umekaangwa, yaani unafundisha vitu haviingii. Unafundisha vitu, mtu anakuangalia, anakupigia mahesabu, wewe ni huyu ni nani? Yaani tena wakati huo nilikuwa kama na mwili mdogo mdogo hivi kidogo, sasa hivi angalau nimeadvance kidogo. Yaani nimesogea sogea mbele kidogo. Wakati ule nilikuwa yani na mwili fulani hivi, yani ambao hivyo algebra sijui geometry, yani upo unaweza ukautafuta mitaa hiyo ukaukuta. Watu siku hizi, watu wanasema Watanzania wengi au Afrika wengi tunaanza kuzeeka afu tunakuja kuwa vijana. Si ni sawa? Kwa hiyo sisi wengine sasa hivi ndio tunaendelea kuwa vijana sasa, tumetoka kwenye uzee kule, kwenye zile picha na ile hali ambayo tulikuwa nayo zamani. Sasa sisi sasa hivi tunaanza kuwa vijana. Tunaona mimi ni kijana. Unaweza ukasema na miaka 25, 20, 30 au 40, si ndio? Lakini nikisema nina miaka zaidi ya 40 unaweza usiamini. Sababu unataka uhusianishe mwili unatakiwa uwe makongoro. Kadri unavyoendelea kule mbele unatakiwa uwe makongoro, umechoka choka, una mabonde na sasa ikiwa sio hivyo inakuwa ni shida. Sasa kesho yake nilichokifanya, kesho yake nikavaa suit, black suit, shati langu jeupe. Yaani nikavaa kwenye viwango vyangu vya kuvaa siku ya pili. Sasa hiyo siku ya pili ndio naenda kuambia mtazamo sahihi wa mtu. Kwa mara ya kwanza unapomkutana na mtu yeyote, unatakiwa uwe, mawazo yako yanatakiwa yawe wapi ili huyo mtu akufae, kwa sababu yoyote usiyemuelewa hawezi kukufaa, yoyote usiyemkubali hawezi kukufaa, yoyote usiyemwamini hana nafasi kwako. Kwa siku ya pili nilipoenda, niko sasa peke yangu. Siku hiyo hizo zote zilizobaki niko peke yangu. Nilipotokea tu mlangoni, nikafungua mlango hivi pap. Wale walimu jamani, Mungu anawaona. Yaani kuna namna waliniangalia, yaani attention, nilivuta attention mimi kutokana na nilipokuwa nimeingia pale ndani. Yaani kama mwanasheria fulani hivi, yaani mtu fulani hivi, kwa sababu ilikuwa suti nyeusi, nini safi. Moyoni na wahesabu tunasema ya mnajaa tu, mnaingia kingi mdogo mdogo. Nikaingia basi, kaingia siku hiyo nikafundisha na kufundisha, afu nikitembea tembea kidogo na nikaweka kidogo. Kuna mikogo fulani hivi lazima uwe nayo. Ya kuna unavuta hivi afu unatulia, siongei na haraka, sina haraka. Kwa hiyo naongea napiga kidogo pap, afu natulia na wacheki na wasikilizia, nasema sawa, naenda hivyo hivyo. Sasa tukaenda, ilipofika mahali fulani hapo ndio nilikuwa nawasubiria. Nikamwambia hivi, ukiwa mwalimu na una upendeleo katika kufikiri, huwezi kulitimiza kusudi la Mungu katika kufundisha. Yaani fikra zako ni za kibinafsi. Yaani kuna namna unafikiri lakini una ubinafsi mwingi, huwezi kufundisha kitu cha Mungu kikatimiza mapenzi ya Mungu 100%, yaani kikakaa kama Mungu anavyotaka kwa mtu. It is impossible. Kwa nini? Mungu hana upendeleo, si ndio? Kwa nini mwalimu anayefundisha neno la Mungu awe na upendeleo? Na unadhani upendeleo uko wapi? Kwenye fikra za mtu, kwenye mawazo yake, kwenye mtazamo alionao. Sasa anapendeleaje? Ndio kama vile walivyonifanyia wale walimu, na mimi kesho yake nikawafanyia hicho kitu. Sasa wakati nimeanza kufundisha hiki nilichokisema hapa, Nilipokuwa nakifundisha, nikawa nawaambia, ndio maana kama wewe ni mwalimu na unajua Mungu amekuweka hapo kufundisha, usiwe na vitu, kuna vitu havitakiwi kusikika wala kuonekana kwako. Namba moja, dharau. Usimdharau mtu kwa namna yoyote. Yaani hakuna mwanadamu anafaa kudharauliwa. Kwa lugha nyingine, hakuna mwanadamu mwenye sifa ya kudharauliwa. Nikaanza nikaenda, nikawachota, wakaja, wakaja, wakajaa wote kabisa. Walivyojaa wote kabisa, nikawaambia hivi, nilipokuja siku ya kwanza, nyinyi kuna namna mlinitazama na mkaniona nimechoka. Kwa sababu hiyo jana ni kama sikufundisha, kwa sababu huwezi kumuelewa usiyemkubali. Na nyinyi kuna namna mmeshanizuia. Nilipoanza hapo nikaanza kusikia, haikuchukua muda, dakika 10 tu, watu wakaanza kulia mle, walimu watu wazima kabisa na vyeti vyao wakaanza kulia. Nikawaambia nini? Mmepata najifanya sijui. Vipi jamani? Mbona? Wakasema acha kwanza kufundisha. Nikaacha. Wakasema tunaomba tuwe wa kweli, tunaomba tu tuseme ukweli. Nikamwambia semeni wote, msiache hata moja. Yaani kwanza tusamee sana. Nikamwambia mimi niwasamee kwa ajili ya nini? Sijui. Moyoni huku nacheka, yani moyo unacheka, yani unacheka hasa. Wakahangaika pale, wakatubu, wakaomba msamaha, wakasema tunaomba tusamee, hatukujua. Nikamwambia nilikuwa najua nakuja kufundisha walimu na ninajua mitazamo ya walimu inavyokuwa. Kwa siku ya kwanza mimi nilivaa vile makusudi kama sehemu ya shule. Msidhani kwamba sio kwamba sina nguo, simeona leo nilipotokea. Nikamwambia si unaniona, unanionaje kwa mfano? Wakasema kwa kweli. Yaani tulitumia lisaa hili limoja kutafuta upatanisho. Yaani wao sasa wanaumia yani kwamba jamaa, kumbe yani jamani, hii nikamwambia sasa hiki ambacho mnakipitia sasa hivi mlipaswa muwe mlijifunza zamani wakati mnaugulia wokovu. Sasa mmechelewa kujifunza, mnajifunza wakati ni watu wazima. Lazima mlie. Alafu nikawauliza, niambieni huwa mnawafundisha nini wanafunzi wenu? Kwa sababu mlivyonifanyia ni kwa sababu hamkunifahamu. Sasa mmeanza kunifahamu kidogo kidogo, mnagundua huyu jamaa ni hatari. Huyu jamaa kumbe ni smart. Akili zinaanza kuwarudia. Nikawaambia hamwezi, kwa mlivyokuwa na akili za jana, zile akili za jana mlizokuwa nazo, hamwezi kuwafundisha watu mambo ya Mungu wakaelewa na yakawasaidia kwenye maisha, kwa sababu mioyo yenu imejaa upendeleo, mnafikiri kwa ubinafsi. Baada ya pale somo lilieleweka vizuri kabisa, safi kabisa. Umeona bwana? Haya, ngoja niwaulize kitu kingine. Nani ni mtu maarufu sana ambaye unapenda, unataka kumuona, yani atokee hapo sasa hivi? Taja tu jina yoyote, awe ameokoka hajaokoka, ila ni mtu unatamani yani kumuona. Pendo Kone, mwingine? Nani? Mganga wa kienyeji? Yupi sasa? Maana labda wewe unamfahamu. Hapo naongelea mtu unayemfahamu, yani kwamba akitokea huyo mtu, sasa anaweza akatokea mganga hapo na wewe umfahamu, itakusaidia nini? Itakuwa haijakusaidia. Mtu maarufu yani. Mtu maarufu. Nani? Senga, ehe. Msijibu kilokole unajua. Maana mnaweza mkawa mnajibu kana kwamba tusitaje labda wakina Diamond, wakina Zuchu, wakina wewe taja tu hapo kina, kwa sababu hivyo ndio vinavyoathiri maisha. Tutarudi pale pale, kuna mahali nimewashikilia kidogo, nimeweka koma, ila tutarudi pale. Si ndio? Ehe. Nani kwa mfano? Ah, Yesu unaniuza. Hapo umeniuza. Kwa sababu akitokea hapa Yesu utamfahamuje wewe? Hakuna picha ya Yesu duniani. Sasa Samia, ehe, mwingine Majaliwa au yoyote huyo huyo ambaye kwako ni maarufu. Sasa tuko hapa tunaendelea kujifunza namna hii. Alafu huyo mtu ghafla akafungua hapo mlango, akaingia, akaja akakaa hapa. Nini kitaathirika ndani yako? Nini kitaathirika ndani yako? Sasa huyo uliyekuwa unamsema ndio maarufu huyo kakaa hapa mbele. Nini kitaathirika ndani yako? Cha kwanza. Au niulize hivi, Baada ya huyo mtu kufika kukaa hapa, nini ndani yako kitabaki salama? Nini kitabaki salama? Au niseme hivi, je, utabaki na utulivu ulionao? Utatamani nini sasa kwamba huyu mtu ameshakaa hapa, nini unaweza ukatamani kwa haraka haraka? Kuongea naye, kumsogelea, si ndio? Kuongea naye na nini hivyo. Yaani tu kuna namna shule haitaendelea. Labda tutafute namna ya kuituliza kwanza. Lakini moyo utahangaika. Kwa nini unahangaika? Kwa sababu huyo mtu kuna namna amekushawishi, ameathiri dunia yako kwa mambo aliyoyafanya na anayoyasema, kwa kiwango ambacho kwa wewe kumuona yale yote yanakuja, ndio huyu hivi, mkono wake ukoje? Unayeyuka au ni mzima kama mimi, kama mwanadamu? Unatamani. Ndio maana watu wanatamani kupiga picha na watu maarufu, kwa sababu wameathiriwa na hao watu maarufu kwa namna moja au nyingine, si ndio? Sasa hivi vitu vyote nilivyokuwa naviongea hapa kule na connect kule tulikotoka kwenye neno, si ndio? Neno, maneno, si ndio? Hivi vyote hivi vinamhusu mtu mmoja. Vinamhusu mtu mmoja. Na ndio vinahusu hili somo hapa. Angalia, huku tumeenda hapa. Vinahusu hili somo hapa. Vinahusu hilo somo. Sasa niliweke hivi. Kama nisingekuja na wewe usingeniona nikifundisha kama ninavyofundisha, mimi 100% sina thamani kwako, sina maana, sina nguvu, sina ushawishi kwako. Na tungekutana nje kule, tungepishana tu. So unakumbuka ule mfano wa walimu ule? Ni kwa sababu nilifika siku ya pili. Siku ya kwanza, uwepo wangu siku ya kwanza kwao ulikuwa ni cancel. Hamna kitu hapo. Fundi. Sasa baadaye walipokuwa wanatubu wakaanza kusema, mimi nilipokuona ile siku ya kwanza nikajua fundi mitambo ndio unamsetia setia mwalimu aliyekuja amevaa suti. Sasa sawa, na ninawaseti hata sasa hivi. Ndio naendelea kuseti mitambo hapa, ndio mtanyooka. Niwaambie hivi, baada hata kama sasa hivi hapa tumalize hapa sasa hivi. Leo iishi. Alafu kesho kukatokea dharura tusikutane. Na Jumapili kukatokea dharura tusikutane. Huwezi kunisahau. Hata ujilazimishe vipi, yani hautafanikiwa kunisahau. Kwa nini? Kwa sababu si mimi nimeitwa hapa kama mtumishi wa Mungu, si ni sawa? Sijaitwa hapa kama Mungu, si ndio? Nimeitwa kama mtumishi wa Mungu. Maana yake nini? Ninamwakilisha, nina ujumbe wake, nina content ya Mungu ndani yangu ambayo imenifikisha Nyamongo, si ni sawa? Nimedeliver kidogo, nimedeliver introduction hii yote kabisa, kimsingi ni introduction kwa ajili ya kuweka darasa sawa sawa, ili tukiwa tunaendelea kuongea tuweze kuelewana vizuri. Kwa hiyo nimeshatengeneza atmosphere ambayo wewe moyoni mwako unanielewa sasa. Yaani kuna namna unanikubali, kuna namna unanikubali. Kwani sasa hivi ni saa ngapi? Saa ngapi sasa hivi? Saa 3:26. Tunatakiwa tumalize saa ngapi kwa leo? Saa? Au tayari muda umeshaisha? Niambie mwenyekiti. Bado. Okay. Kwa hiyo tukiendelea kidogo hapa tunaweza tukajikuta tumezidisha muda. Muda unaweza ukaenda zaidi. Kwa nini unaweza ukaenda zaidi? Kwa sababu tayari mimi nimesha kuconvince wewe kunisikiliza kwa makini. Nimesha kuconvince pia kwamba nina ujumbe wa Mungu kweli. Nimekuconvince pia kwamba nyinyi hamjakosea kunialika.
Kwa sababu nina ujumbe wa Mungu, si ni sawa? Kwa hiyo mimi mwenyewe katika utashi wangu, akili yangu ya kawaida ya utashi inaniambia hivi, sijakosea kuwepo hapa. Si unaona? I'm so intentional and aware of my presence here. Yaani ninajua niko hapa, natakiwa kufanya nini, yaani najitambua hiyo, yaani najua, yaani kwamba nikishikwa hapa nikaambiwa we ulikuwa unafanya nini? Ulikosea njia. Nasema sikukosea njia. Niko pale, yani hapa sasa hivi, hapa mimi nilipo ni eneo sahihi zaidi mimi kuwepo duniani kuliko eneo jingine lolote. Hapa nilipo sasa hivi. Kwa nini? Sijui kesho nitakuwa wapi, sijui kesho kutwa nitakuwa wapi, sijui mwakani nitakuwa wapi, ila najua kwa sasa niko eneo sahihi. Halafu kama ningekuja hapa nikasimama hivi nikakaa kimya, nyie mngenielewaje? Mngewaelewaje viongozi? Wametuletea nini? Na mimi nikajitetea kwamba ulimi umekuwa mzito. Ungewaza nini? Ungesema labda akashikwa na mapepo. Ulimi wake Bwana amemshika asiongee vitu vya kipumbavu alivyo navyo. Yaani kuna namna kila mtu akitafsiri kwamba mimi nimekuja hapa hapo ndio mtumishi, hapo nimepewa tu mic ndio niko tu hapa. Ungeandika nini wewe? Ungekuwa una cha kuandika, si ndio? Ila kwa sababu nimeruhusiwa kuongea, neno langu limekushawishi wewe, kwa sababu umekuwa unatafakari. Kuna mengine yakisemwa yanaonekana kama magumu, tunarudi tunaenda tunaenda tunarudi, umefika mahali umeshaelewa sasa, si umeshaelewa? Which means kama Mungu amenipa neno kwa ajili yenu, wakati huu ni wakati sahihi kulisema, kwa sababu litakuwa jepesi sana kwenu kulielewa. Kwa nini? Kwa sababu hapo sasa hatupingani tena na kitu chochote. Kama nilivyojitambulisha nikasema mimi TAG, kuna wengine wanasema TAG? TAG? Huko duniani watu wanapenda shari, magomvi, ubinafsi ndio umetawala. Kwa hiyo mtu anaweza akasema hamna TAG. Okay. Mimi nimefundisha TAG hapa mpaka hapo, hata sijagusa, hata sijaongelea dini wala nini, si ndio? Lakini mimi mwenzenu mimi mwenzenu nimekuwa kwenye madhehebu mbalimbali. Nimezaliwa kama Mkatoliki kwa wazazi, nimebatizwa, nimepata kipaimara. Tena si unajua wale Wakatoliki wa ndani kabisa kama sisi, kipaimara haupewi na padri mweusi, Unapewa na padri mzungu. Kwa unamkumbuka Padri Luka alinipa mikomunio ya kipaimara. Kipigo hiyo na mzungu unamuona kama Yesu ndo alikupa kipaimara. Lakini wazungu wa Afrika wengine tunawakupa, unaona mbona kama napewa na Ngugi wa Thiong'o au nani sijui. Kawaida sana Mwalimu Julius Nyerere hivyo. Lakini nilipata pia na neema ya kutumika na padri pale mbele katika Ukatoliki. Kwa hiyo nikakaa nikafundishwa mambo ya rozari vizuri sana na Father Nkwera. Alikuwa ni father moja lakini bado yupo, ila ndio mwanzilishi wa maombezi bwana kanisa Katoliki Tanzania, huyo father. Na alitengwa pale Dar es Salaam, akawa na kanisa lake kule Mabibo, kwa sababu kanisa Katoliki haliamini katika maombezi. Kwa hiyo walimtenga, lakini hakuondoka katika kanisa Katoliki, akawa anaendelea kufundisha maombezi kwa jina la Bikira Maria na vitu vya namna hiyo na nini. Sasa yule mimi alinimenta. Kwa hiyo nilikuwa kwenye hiyo njia, nilikuwa nishawahi kupiga magoti siku moja kwenye sanamu ya Bikira Maria nikiwa namuomba, kwa sababu tunafahamu kwamba aliwatokea Lucia Francis na Jacinta. Yaani kama unaamini, si ndio? Sisi Wakatoliki tunaamini aliwatokea hao watoto watatu Uturuki huko miaka ya zamani sana kule. Sawa. Sasa siku hiyo mimi nimepiga magoti, ulikuwa ni mkesha, nilienda kwa ajili ya mkesha wa maombi ya kumwomba Mama Maria, kwa sababu sasa nilikuwa nasema kama kweli wewe uliwatokea Lucia Francis na Jacinta na mimi niko hapa, sitoki hapa, yani haya magoti yangu hapa ni mpaka asubuhi, nataka na mimi unitokee. Kwa hiyo yuko pale mbele namwambia nataka unitokee. Alafu sasa sanamu yake of course ni sanamu yake. Kwa hiyo namwangalia hivi namwambia, nampa huo ujumbe. Nikakaa baada ya muda nikaa namwangalia, naona kama vile anaanza kuongea.
Unaweza ukawa mesmerized na hiyo kisaikolojia iko hivi. Si unajua Yesu, Mungu amesema kwenye Biblia kwamba mtu anayeabudu sanamu anafanana naye. Psychologically iko hivi. Ukisimama mbele ya sanamu kwa muda mrefu na unaikubali hiyo sanamu, unaipenda na kuiabudu, unayoyafanya wewe utayaona kwenye sanamu. Kwa hiyo kwa mfano ukikaa hivi alafu ukawa unachezesha hivi kope, kuna muda ukifika utaona sanamu inachezesha kope. Alafu utaanza kuamini amekusikia. Alianza kufanya hadi hivi, alikusikia. Kwa hiyo mimi nilikaa mpaka asubuhi. Mpaka leo hizi shida za humu ndio kama zinaisha. Kwa sababu nilikuwa napiga sana magoti wakati wa kusali rozari na vitu vya namna hiyo. Sawa. Kwa hiyo nilikaa kwenye hicho kwa muda. Baadaye nikatoka, nikawa Rastafari kwa mwaka mmoja na nusu. Pure, nimevuta ndio bangi. Sisi hatuiti bangi, ukiwa Rastafari hiyo ni Roho Mtakatifu. Yeah, sababu ukivuta kuna namna inakupeleka viwango vingine vya fikra, mawazo na inakupa ubabe wa ndani, yani unapata nguvu. Na mwenye Roho Mtakatifu si ni hivyo hivyo pia. Ukiwa na Roho Mtakatifu hii dunia nani anakusumbua huko? Yaani ukiona mtu anakusumbua sumbua unaambia wewe, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wewe. Na bangi ni hivyo hivyo. Ni hivyo. Hivyo hivyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimekaa mimi nyimbo zangu za kwanza kuimba, mimi ni mwimbaji. Nyimbo zangu za kwanza kuimba, album yangu ya kwanza kutengeneza ilikuwa album ya reggae. Album ilikuwa na nyimbo 12 ya reggae. Ni bangi tu humo ndani. Nikafundishwa na Rastafari ambaye alikuwa ndio kama kiongozi wa Marastafari pale Mbeya. Hapo niko Mbeya sasa, niko O level naenda A level. Alikuwa anaitwa Mkushi. Kwa hiyo nikakaa chini yake akanimenta. Yule ndo alikuwa mtu wa kwanza kuanza kunifundisha mimi mambo ya apocalypse hayo yanaitwa mambo ya siku za mwisho na mpinga Kristo. Wao wana tafsiri yao ya mpinga Kristo ni nani, wana tafsiri yao ya Yesu kurudi mara ya pili. Wao Yesu alisharudi mara ya pili. Ndio Haile Selassie, yule alikuwa mfalme wa Ethiopia. Haya naye ni mara say like that, you know what I'm saying? Hawezi kuongea ukiwa Rastafari, hawezi kuongea Kiingereza kilichonyooka. Ni kama vile ukiwa Muislamu hawezi kuongea. Ili uwe Muislamu mzuri lazima ujue Kiarabu. Lazima ujue Kiarabu. Sababu Qur'ani haifundishwi Kiswahili kwenye asili yake ya udhu ya utukufu. Lazima ujue Kiarabu, afu unaongea Kiarabu na tafsiri Kiswahili. Na Urastafari ni hivyo hivyo, una Kiingereza chake. Hauwezi kuongea tu I'm coming tomorrow, I will see you there. Ah, hicho ni Kiswahili. Lazima kuna namna utaiongea. Si sawa? Nikakaa hiyo, baadaye nikaona tena hamna, nikatoka hapo nikaingizwa kwenye Shahidi wa Yehova. Na kilichonipeleka kwa Mashahidi wa Yehova, mchungaji, ni mapenzi. Mapenzi, yaani kuna mdada nilimpenda, naye akanipenda. Mdada Shahidi wa Yehova akaanza kunipanga mapema. Mimi unajua wazazi wangu hawawezi kukubali niolewe na mtu ambaye sio Shahidi wa Yehova. Kwa hiyo akawa ananivutavuta, nikawa nasogea, nikasogea, nikapewa elimu ile, nikafundishwa mambo ya Mashahidi wa Yehova na vitu kama hivyo. Ikaenda ikaenda, ilipofika mahali nikaona kama vile tunazinguana. Nikamuuliza swali, ukiondoa kifo ambacho kinaweza kikatutenganisha wakati wowote, nini kingine kinaweza kikanitenga mimi na wewe? Akasema ni dini. Kwa maana ya kwamba lazima niwe Shahidi wa Yehova. Nikamwambia, nikamuuliza, kwani mimi sina wazazi ambao hawataki nioe mtu wa dini yetu? Kwa nini wewe umekuwa mbinafsi? Kwa nini tusikubaliane tutafute kitu cha pamoja hapa, tuwaache wazazi twende na cha kwetu? Akasema haiwezekani. Basi mahusiano yakaishia hapo. Nilipotoka hapo, maliza chuo kikuu, nimemaliza form 6, nikaenda nikawa Budha. Unafahamu Mabudha, si ndio? Pigaga upara wale wanavaaga makaniki yale pale Dar es Salaam pale Diamond Jubilee, kwa wale wanaopafahamu, kwa nyuma tu pale kuna hekalu la Mabudha. Mimi nilifanyia orientation pale. Yani those guys, mimi nawaambia, mimi sijui kama walokole ni wakarimu jamani. Kuna watu ni wakarimu, wanatoa, ni watoaji, yani wanatoa to the maximum. Shida tu ni ile kwamba kwenye equation Yesu hayupo. Lakini ni kama matendo ya huruma, humanitarian assistance, sijui nini, wanafanya kwa kiwango cha juu. Wale watu ni watu wa ajabu. Kati ya vitu vilinifurahisha mimi ilikuwa ni meza ya Bwana, meza yao ya Bwana. Siwezi kuisahau. Umeona? Ile ni meza, ile ndio meza. Sio hivi ambavyo unapewa ka kitu, yani unapewa ka mwili ka Yesu, ndio umepewa labda Yaani wamekata hapa kwenye kananika Yesu, wamekata ka kidole ka Yesu ndio umepewa. Unaweka kanaishia hapa. Yaani kadogo hivi, ile bwana ni menu. Kwa hiyo niliambiwa kaa, nikaenda nikakalishwa mahali. Wanakuja, walinihudumia wale watu, wanaleta mazagazaga, makuku, sijui manini. Yaani hiyo meza baada ya pale, yani nilitoka pale naelea juu juu. Na ukikalishwa kwenye kiti hauruhusiwi kutoka hapo. Kila kitu unachokitaka unasema. Yupo mtu amesimama pembeni pia. Yaani ile level ya ukarimu sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Nimejifunza Ubudha. Nikapewa vitabu. Nikaendelea kusoma. Bado sikupata utoshelevu. Yaani kuna namna tu nati inaingia inatoka, inaingia inatoka. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa natafuta kitu mahali ambapo nisingeweza kukipata pia. Nilipotoka kwenye Ubudha ndio sasa Yesu akanitokea. Na aliponitokea nikapata utulivu wa moyo. Na kutokea wakati huo sasa. Kwa hiyo ninaifahamu dini. Ninazifahamu dini na madhehebu. Achilia mbali kuisomea na kusoma na kusoma na kusoma na kusoma. Lakini nimeiona kwenye maisha kwa sababu nimepita huku, nimepita pale, nimepita pale, nimepita pale. Zamani wakati nakuwa nilifundishwa kuwa mganga wa kienyeji, mchawi hapo Mwanza, kwa sababu baba yangu alikuwa ni mganga msaidizi wa mganga mmoja maarufu sana pale Mabatini, alikuwa anaitwa Mzee Bruno. Kwa hiyo mimi nimeanza kuona mapepo, sijui yani wachawi wakija usiku hapo eneo la nyumbani wakiua watu, kwa sababu yule mganga alikuwa ni kama ana nyumba nyingi sana pale, kwa hiyo alikuwa analaza watu pale. Kwa hiyo watu wanakuja pale wanaua watu usiku, wanaondoka, unatoka usiku kwenda kujisaidia, unakutana na mtu yuko kwenye uwanja wa kuanikia nguo, amepiga zake kama nne hivi, ka kitu fulani kafu, yani unakaa kama mtu lakini sio, yani hizo zamani. Lakini baadaye nikaja nikafundishwa namna ya kumvimbisha mtu mguu, kwa sababu alisema lazima mjihami, mjue namna ya kupambana na watu huku duniani. Akikusumbua unaenda unachukua mchanga wake. Wewe kikubwa angalia tu alipokanyaga, chukua mchanga ule, alafu unakuja unafundishwa pale na nini na nini, unamtoa mtu kitu mzee. Pa. Hiyo mguu, hiyo, hiyo, hiyo. Sasa si mambo ya ajabu hayo mzee. Na kila mtu anataka ubabe huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo nimesema hiyo kwa sababu ni sehemu ya mimi, ni sehemu ya uwepo wangu hapa. Lakini mimi mwenyewe binafsi kwa utashi wangu na akili yangu timamu niliamua kumfuata Yesu. Na sio hayo madhehebu wala dini yoyote. Katika hizo zote nilizosema, yani sifungwi na yoyote. Pamoja na hiyo niliyopo sasa hivi sifungwi, nimefungwa na Kristo. Ila natii, nafuata utaratibu kanisani, ni mchungaji, nasaidia kazi zote, niko chini ya mchungaji, ninatii. Kwa sababu utakimbia utaenda wapi kwenye dunia hii? Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu ana Mungu katika maisha yake, huyo mtu lazima awe amejitambua na kujielewa vizuri, kwa sababu anamwakilisha Mungu. Si ni sawa? Na kama Mungu akiamua kukufundisha wewe au kukubariki wewe, atamtumia mtu anayemjua kufanya hivyo. Yaani wewe hauna option nyingine ya kumjua Mungu bila kupitia mtu mwenye Mungu. Lazima awe na Mungu. Hiyo ni muhimu. Ni lazima awe na Mungu. Huyo mtu ndiye atakaye mfunua Mungu kama anavyomfahamu yeye, sio kama unavyomfahamu wewe. Atamfunua Mungu kwako kama anavyomfahamu yeye, na sio kama unavyomfahamu wewe, kwa sababu wewe unamfahamu kama hivyo ulivyo hapo ulivyo, si ndio? Kama mimi nimekuja nitaongeza namna ya kumfahamu Mungu kama ninavyomfahamu mimi,
Yes.
na nitaachilia virutubisho mbalimbali, maneno, tunakumbuka maneno, si ndio? Maneno mbalimbali, neno la Mungu kwa namna fulani tofauti na ulivyokuwa unafahamu au tofauti na ulivyowahi kusikia.
Kwa sababu mimi si ni mtu wa tofauti, mimi ni mtu wa pekee. Kwa hiyo nikiruhusiwa kuongea, naachilia upekee wote ndani yangu, kama ambavyo Mungu ameniruhusu kuuishi, kuuelewa na kuutafsiri. Mpaka hapo, na hiyo mifano yote niliyoitoa inaweza ikakwambia hivi, kwenye kukua kwangu mimi, baada ya sasa kumjua Kristo na kuendelea kukua, nilijua nikatambua vitu fulani fulani, na nikafika mahali nikaanza kuandika vitu fulani fulani. Mimi ni mwandishi pia wa vitabu, naandika vitabu na vitabu vitano sita nafikiri sasa hivi ambavyo nimeandika kwa hiki kipindi ambacho nimekuwepo duniani. Unadhani unaweza yani wewe sijui utasingizia nini? Utasemaje? Umezaliwa wapi? Ulibanwa na nini? Je, umeridhika na utukufu wa Mungu unaoonyesha kwenye maisha yako? Umeridhika na viwango ambavyo Mungu anakutumia? Ukikaa hivi ukafunga macho ukajiuliza, kwa nini unafanya hicho tu? Kwa nini sio na hiki? Kwa nini sio na hiki? Utasema tumefundishwa kuchagua combination shuleni, HGL, HKL. Wewe ni zaidi ya combination. Wewe ni zaidi ya cheti. Ila elimu ya dunia imefanya kile kitu kinaitwa psychological conditioning. Conditioning ni mchakato wa kupanga matumizi ya kitu, namna kitu kinavyotakiwa kueleweka kwa utaratibu fulani. Yaani ukitanguliza maneno fulani, mtu hawezi kuwaza nje ya hayo maneno. Kwa hiyo elimu ikasema wewe na mimi tulishawahi kuwa masokwe kwenye evolution. Charles Darwin, si tunakumbuka wale evolution sijui nini, kwamba wewe ulishawahi kuwa sokwe na mimi nishawahi kuwa sokwe, afu tukawa tunabadilika badilika kutoka kwenye Zinjanthropus, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens, human being. Na hiyo imewekwa kwenye mifumo, masomo, sayansi, historia, na inafundishwa dunia nzima, na imeshaaminika namna hiyo na watu wanaiamini hivyo. Nikuulize swali, wewe unaamini wewe ulikuwa Zinjanthropus? Au amini, si ndio? Lakini si ulifaulu mtihani wa historia? Si ulifaulu? Mention four stages of man. Nani ya kumention? Mention four stages of man. Unaanza Zinjanthropus, Homo erectus, Homo habilis, Homo sapiens, human being. Okay. Tumefaulu masomo yanayoua utu wa Mungu ndani yetu. Imewezekanaje? Kwa sababu kuna watu walio qualify kwa vipimo vya dunia kuweza kuiambia dunia wao ni wakina nani kwa kutumia elimu walioipata. Which means kama hao watu hawamwakilishi Mungu katika elimu waliokuwa wanaitoa ya namna hiyo, inamaanisha wanamwakilisha nani? Shetani. Kwa hiyo wanajifunua, wanapofundisha wanajifunua kwamba wao wametumwa na nani, kwa sababu hicho wanachokifundisha hakifanani na Mungu ambaye wewe unamjua. Hapa nikifundisha kitu chochote ambacho hukijui na lakini kikawa cha kweli, utahangaika sana. Yaani utakuwa kama unataka kubali unarudi, unataka kubali unarudi. Kwa nini? Kwa sababu tayari conditioning imeshafanya kazi ndani ya ufahamu wako. Kuna vitu umeambiwa ni mipaka. Akiongea huyu kwa mfano, mimi kikabila mimi Mfipa. Mfipa wa Fipa ni kama yaani na Pinda yule ni baba yangu, baba mkubwa Pinda Mizengo. Tunatokea huko Rukwa. Tunatokea Mpanda huko. Sasa Wafipa wanafahamika kwa uchawi. Si ni sawa? Wakati unashangaa Wafipa wanafahamika kwa uchawi, vipi Wachaga? Vipi Wahaya? Vipi Wazaramo? Wewe umeshakutana na watu wanaongea. Nenda pwani. Ukutana na watu wanaongea ni kama vile wamefungiwa jenereta ambalo wanapenda kuongea yani. Kila kabila limewekewa lebo na adui. Kila kabila. Kwa hiyo unasema ukienda mahali mtu anasema mimi unapeleka mtu anapeleka mchumba kwa wazazi. Anafika anasema ndio mwanangu, ulisema tunataka tuongee, una kitu gani? Baba mimi nimeleta mchumba, mchumba huyo. Cha kwanza hata waulize ameokoka au hajaokoka. Wanauliza kabila gani? Unasikia Mmachame. Mmachame mwanangu, hivi umepungukiwa?
Hivi kweli? Na ni serious issue ziko kwenye jamii, kana kwamba Wamachame wanawake ni wauaji kwa ajili ya pesa. Kama vile unavyoweza kusema sasa Wafipa wote ni wachawi, si ni sawa? Sasa hiyo si ni conditioning. Dunia imeshajuzwa hivyo kwamba mtu akitokea mkoa fulani, kama ni kabila fulani, atakuwa na tabia fulani za uharibifu. Lakini kwenye asili hiyo tabia, hilo kabila lilikuwaje katika asili yake? Je, Mungu aliumba makabila katika asili ya uovu? Hapana. Kwa hiyo inamaanisha kuna mgeni aliingia kwenye hayo makabila, akaanza kuleta tabia za uharibifu kwenye hayo makabila kupitia wazee wa ukoo.
Oh yes. Ndio, ndio, ndio.
Ndio maana kati ya vitu tunamshukuru Mungu na kufurahi sana ni kitendo cha kunihamisha ukoo. Nimehamishwa ukoo kwenye level ambayo hakuna kitu cha ukoo kinanisogelea. Haijalishi nani anayeongea, babu, sijui babu aliongeaga kwamba ile nyumba hawatatoboa. Naambia babu, huko uliko ndio natoboa hivi. Ungekuwepo ungeona kwamba ninatoboa, maana nimehamishwa ukoo. Nimehama. Ukiona unasumbuliwa duniani sijui nini, mambo ya ukoo, magonjwa sijui yanakuandama, wengine hawaolewi, hawaowi, hawafanyi kazi fulani hivi za utukufu wake, hawamalizi shule, wakifika sijui fulani vitu vinakatika sijui, hama ukoo.
Ndio.
Simple. Na kuhama ukoo ni rahisi sana. Si umeokoka? Biblia inasema wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Ila ufahamu huo kwa wewe ni mwana wa Mungu haufanyi tu kazi kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Unafanya kazi baada ya kutambua sasa, yani kwamba Mungu yuko ndani yako.
Yes.
That awareness of the presence of God. Hiyo kwamba inakwambia, yani hivi kuna mahali wewe unaenda unasahau kwamba Mungu yuko ndani yako. Ukienda chooni basi kusahau. Unajisaidia lakini Mungu yuko ndani, kwa sababu Mungu hasumbuki na harufu. Roho haisumbuki na harufu hata kidogo. Ndio maana watu wengine wamejidharau, wamejikataa, hawawezi hata kujiangalia kwenye vioo. Na hasa wadada. Wadada wana shida mkusanyiko. Wana malimbikizo, mimi naita magazi juto, shida magazi juto. Yaani unafungua moja baada ya nyingine. Akiona tu pua yake, ameenda hivyo anacheki pua, so hivi mimi kweli pua hii. Kwa hiyo kuna wadada hata hawataki kabisa mambo ya vioo, kwa sababu sura zao zimekaa kama logarithm. Kwa mtu anacheki anaona kama hii mbona hii sura mbona kama vile ya kakaangu vile, yani inakuja kaka ya kwangu, kaka ya kwangu. Kwa nini? Kwa watu wafika mahali wanakataa maumbile ya miili yao, si ndio? Hiyo inamaanisha hivi, kama Mungu yuko kwenye maisha ya huyo mtu, huyo mtu namna anavyojitazama hawezi kumfundisha Mungu kimaumbile, kwa sababu anamkataa Mungu kwamba alikosea, anatakiwa afanyiwe editing. Kwa hiyo wapo wanajifanyia editing ili wawe na miili fulani, wanajifanyia plastic surgery, wanajifanyia sijui nini, ili mradi tu hivi. Sasa sikiliza nikwambie, mtu pekee ambaye hapaswi kupata shida na mwili wako ni Mungu, si ndio? Je, Mungu anapata shida na mwili wako? Hapana. Then mtu yoyote mwingine, ikiwemo wewe mwenyewe, ukiona unapata shida ya mwili wako, ujue wewe ni mharibifu, una mawazo ya kiharibifu. Wewe ni zaidi ya geometry, arithmetic progression, wewe ni zaidi ya calculus, wewe ni zaidi ya physics, wewe ni kitu cha ajabu kuwahi kutokea duniani. Kwa nini? Mtu pekee mwenye matumizi sahihi ya mwili wako ni Mungu, si sawa? Na yeye amekukubali, amekupa mwili huo ili akae ndani yako, alafu awavute watu wengi kwake kupitia wewe, alafu wewe ujikubali. Ona, hiyo ni hali ya hatari. Utakuwa unafundisha, unarudi, unafundisha. Ndio maana inafika mahali unatakiwa ufumbe macho hivi useme najikubali kinyama. Yaani kila kitu kwenye mwili wangu kiko sawasawa na Mungu alivyokusudia. Haya macho, pua, mdomo, mwili, kila kitu. Kwa sababu ili Mungu ajidhihirishe kwa wengine lazima akutumie wewe. Kwa sababu Mungu hawezi kuja duniani katika roho. Anahitaji mwili. Anahitaji nini? Mwili. Alafu anakupa room ya kupata ufahamu wake ili kupitia milango yako ya fahamu Uweze kuwajulisha wengine kuhusu yeye.
Ndio.
Bila mwili wako, kwa mfano, wote ambao hawapo hapa sasa hivi, wote hiki kinachosemwa hapa hakiwahusu.
Mm.
Kwa nini? Kanuni ya kwanza lazima uwepo. Umeona? Kanuni ya kwanza lazima uwepo. You have to be there physically present. Ndio maana walimu wanaita attendance. Fulani bini fulani nipo, lazima akuone. Ah, uko pale. Sawa. Huwezi kuwakilishwa kwenye kujifunza.
Mm.
Huwezi. Ni hivi ambao hawajaja hapa, mnaweza mkawafundisha mkawaambia, jamani, alifundisha hivi, alifundisha hivi. Hivi nafikiri wataelewa kama walivyoelewa. Hakuna replacement, hakuna mbadala katika kujifunza. Katika kujifunza na katika kuleta mabadiliko duniani, you must be physically present. Alafu Mungu atakuja kuutumia mwili huo huo ulionao kuwagusa watu wengine, si ndio? Na Mungu anataka hivi uwavute watu wengi sana waje kwake, si ndio? Si ni sawa? Inamaanisha atatumia kila kitu ulichonacho. Eneo la kwanza atakalotumia ufahamu wako. Kwa hiyo atakuja kwenye ufahamu wako, atakufundisha kuhusu yeye, atakupitisha kwenye shule kuhusu yeye, atakupitisha kwenye majaribu kuhusu yeye, mpaka akili na ufahamu utambue na uelewe. Na watu wote waliotumiwa na Mungu kwenye Biblia, Mungu alihakikisha wanapita hiyo shule.
Ndio.
Kwa hiyo Musa ilimchukua miaka 40 kuingiziwa ufahamu wa Mungu kwenda kumwakilisha kwa wana wa Israeli kule utumwani.
Mm.
40 years. Ameanza kumtumikia na miaka 80.
Mm.
Hakuna mtu ametumiwa na Mungu akiwa na ufahamu ulioharibika.
Ndio.
Ujikubali, lazima ujikubali bwana. Vaa. Kama unaona sijui ukivaa nguo fulani unatokea kama mshuka sijui yale nani, nenda kwa katafute nguo. Yaani jaribu nguo zote unazoweza mpaka upate nguo ambayo ukivaa unajiona wewe ni mwanadamu na Yesu yuko. Yaani Yesu kavaa hiyo gauni, Yesu kavaa hiyo suruali, maana bila wewe kuvaa hajavaa. Na wewe ndio unayemwakilisha kila mahali unakokwenda. Ukinyamaza Yesu haongei. Usipopata ufahamu sahihi, Yesu hana ufahamu sahihi. Maana ili awe nao lazima akutumie wewe.
Ndio.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, si mnanielewa? Ndio maana usimdharau mtu yoyote kwa sababu yoyote, kwa sababu hakuna sababu inayofaa kwa mwanadamu kudharauliwa. Una kimwili chako sijui vimiguu vyembamba vyembamba, wewe jiambie najikubali na miguu yangu. Yaani hii miguu ilikuwa sahihi. Mungu alijua, angekupa wewe mwili mnene ungeupeleka wapi? Ungekimbia wapi wewe? Wanene wamepewa miili yao, Mungu anajua kwa nini amewapa. Wembamba wamepewa, Mungu anajua kwa nini wamepewa. Wengine wamepewa bonge la mdomo, wengine bonge la pua. Vyote hivyo wala havina shida kwa Mungu. Na yeye ndiyo mwenye matumizi sahihi ya huo mwili, sio mume wala mke. Mke anaweza akakudharau kabisa, mume anaweza akakudharau kabisa. Tena wanawake ambao ukishaanza kujifungua mwili unaanza kuwa na mkaka alipenda, alikuwa anaona English figure fulani hivi, anajua hii figure ndio itakaa, hii itadumu. Mara pua imeanza nani, imekaa sijui nini, vitu vya ajabu ajabu vinatokea. Mke wangu mimi ni mweupe mweupe mweupe, alipopata ujauzito akaa kama mimi, fikiria. Kwa nikaa wakati mwingine nakaa hivi pembeni, namwangalia. Namwangalia nasema sasa ili niwe Mkristo ikabidi nianze kujifunza sasa namna ya kumwambia, yani nimwambie hivi, jamani umekuwa mweusi baba. Akavimba pua hadi pua ikawa hivi. Kwa hiyo ikawa ili niwe najitia moyo. Kwa hiyo nikimfuata hivi nasema yaani inakuwa ni kiumbe, inakuwa sasa wewe si ulioa mwili. Si sawa? Ulioa mwili. Kwa hiyo utaanza kupigwa. Yaani imani yako kwenye mwili wa mke wako itaanza kujaribiwa baada ya mwili huo kuanza kubadilika kutokana na sababu mbalimbali. Kama upendo wako haukuvuka mwili, unakwama. Unakwama hapo hapo. Kama upendo wako ulivuka mwili, Utajua tu hii ni hali ya kupita. Mbona ulimkuta akiwa mtoto mbichi tena mrembo na nini? Sasa hii hapa ni nyesi inakuja na itapita. Kama hutaki itokee usizae. Ndio maana sasa hivi wadada wengi hawataki kuzaa kwa njia ya kawaida, wanataka operation. Hawataki kuzaa kwa sababu wanajua mambo ya ukianza kupewa yale masupu manini sijui manini manini, hali inakuwa hivyo. Na tafiti zinaonyesha kwamba wanaume waliookoka hutoka nje ya ndoa zao wakati wake zao ni wajawazito. Kwa sababu ya hiyo hiyo kitu, yani kwamba sasa anakuwa hana ladha tena. Ndio maana nikasema hapa, mtu sahihi mwenye matumizi ya mwili wako ni Mungu. Yaani Mungu atakutumia vile ulivyo. Mungu hatakuja na kukwambia mwanangu, hebu ongeza kidogo. Mbona hiyo hips ni kama umepigwa pasi mwanangu, alafu wewe ni mdada unakuwa kama Mjapani au Mchina sababu ya pale. Lakini Mungu anajua hata Wachina anawatumia, Wajapani anawatumia, Wanyakyusa anawatumia, Watanzania anawatumia na miili yao hivyo hivyo jinsi ilivyo. Huyo tu ndio anapaswa akisema kitu ukisikiliza. Alafu na wewe utaenda kumwakilisha huyo mahali fulani siku moja. Ukienda kumwakilisha unakuwa unafanya hicho hicho kitu hapo. Si ndio tuko hapa, si ndio? Kwa nataka nimalizie hapa hapa hapa, alafu tukapumzike kwa leo. Kwa hiyo tukiwa tunajifunza kuhusu maana, tunajifunza kuhusu uwepo, si ndio? Uwepo wa Mungu. Na tutaangalia mambo mengi hapa kwenye uwepo. Lakini maana, kusudi na nguvu. Uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu una maana, una kusudi na una nguvu. Ni lazima mtu yoyote mwenye Mungu ajue nini maana ya kuwa na Mungu ndani yake, nini kusudi na nini nguvu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe pekee ndiye Mungu katika maisha yetu. Kwa akili zetu na utashi tumekuchagua wewe kukuita kuwa Mungu wa maisha yetu. Tunajua viko vingi vinavyogombania nafasi hiyo ndani yetu, lakini twakuomba kwamba kukujua kwetu kusiwe bure na wala sio bure. Jidhihirishe katikati yetu kwa namna yoyote, wakiwepo watu waliochoka katika maisha, kujidharau, kujikataa kwa namna yoyote ile. Labda kuna maneno yalisemwa zamani kuhusu wao. Bwana, tunaomba utumie nafasi hii kutunyenyua tena na kuwanyenyua hao watu tena, kuwarejeshea thamani ya kuumbwa kwao na uwepo wao hapa duniani. Sina mashaka kwamba Bwana utatenda zaidi ya maombi yetu na zaidi ya kufikiri kwetu, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ubarikiwe, tukuzwe, usifiwe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Ongeza makofi kwa Bwana, ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa na maneno ya mtumishi? Amen. Basi mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa ajili ya maneno ya Mungu ambao umeweza kutufundisha usiku wa leo. Basi tukirejea mafundisho au tukirejea neno katika kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanatukumbusha wazi kwamba kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni katika kitabu cha Mithali sura ile ya 12 mstari wa kwanza. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Basi kipekee pia nimebarikiwa na Mungu akubariki sana mtumishi. Bila kupoteza muda, naomba praise team tupite mbele kwa ajili ya sadaka. Tutaimba wimbo mmoja, wakati huo tutaendelea kutoa matoleo. Karibuni sana praise team. Praise team, naomba tupite mbele bila.